Hapa kitakuja vitu vingi, watasema nini, lakini piga kazi. Na nimekuja kwa nini tena? Kwa sababu umekuja kukabidhi vitu kwenye hospitali, kituo cha afya. Mama Samia
Mitano tena. Mama Samia mitano tena.
Mama Samia.
Shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya za maendeleo ndani ya taifa hili la Tanzania. Wananchi wa wilaya ya Kyela, wananchi wa mkoa wa Mbeya, salamu zetu kutoka kwake, ambapo tunaomba Mwenyezi Mungu mwaka 2025 ni mitano tena. Ndugu zangu, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa imempendeza sana wakati kama huu niwepo maeneo haya ya Itunge. Kwanza kabisa niwapongezeni sana, nawapongeza sana wananchi wote. Ninawashukuru sana wananchi wote, viongozi wote mliofika muda huu hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu na amiri jeshi mkuu, amekuwa akifanya kazi kubwa sana katika nchi hii ya Tanzania, katika taifa hili la Tanzania. Wakati wote tukimlilia, tukimkimbilia, kumwambia changamoto kutoka kwenye mawilaya yetu, kwenye kata zetu, Mheshimiwa Rais ni mwepesi wa kusikia changamoto hizo na kero hizo na kuzitatua kwa wakati. Ndugu zangu, mna Mheshimiwa mbunge Ali Mlaghila Jumbe. Ali Mlaghila Jumbe oye! Oye! Mheshimiwa Ali Mlaghila Jumbe ni mbunge wenu na hamkukosea kumpa kiti hicho, kinamstahili, kinamfaa. Maendeleo ya wilaya hii ya Kyela mnayaona. Mheshimiwa, serikali kama serikali ni sawa, ina macho marefu, inaona mbali. Lakini mbunge huyu kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani wote wa wilaya hii ya Kyela, madiwani wakimueleza changamoto Mheshimiwa mbunge Ali, yeye Mheshimiwa mbunge Ali Mlaghila Jumbe anaziwasilisha kwa mama, kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu, ambaye Mheshimiwa rais wetu mnajua ni mwepesi, anafungua pochi lake, anatoa fedha, na ndiyo maana kila mahali ukiangalia vituo vya afya vinasonga mbele, ukiangalia masuala ya elimu madarasa yanajengwa, ukiangalia maeneo mbalimbali zio changamoto za barabara kama mahara kumekwama, Mheshimiwa Rais amekuwa ni mwepesi pale anapokuwa anasikiliza. Na anayempelekea taarifa hizi ni nani? Ni mbunge wenu. Ni mbunge wenu. Lakini pamoja na kuwashukuru viongozi wote kwa ushirikiano na mshikamano wote kwa pamoja, kipekee ni mshukuru Mheshimiwa diwani wa hii kata ya Itunge. Mheshimiwa diwani wa hii kata ya Itunge ameongea kweli na ameongea tena yale hata ambao nilidhani mheshimiwa hapa DMO atanipatia taarifa hapa, akayaongea yote, ni namna gani ambavyo anafuatilia maendeleo ndani ya kata yake. Hongera sana Mheshimiwa Diwani Mwarukama kwa namna ambavyo unasimamia vizuri changamoto, kero na furaha zote za ndani ya kata yako. Yaliyonileta mimi hapa, ndugu zangu, nafsi ya moyo wangu mimi nikifikiria kitu kwamba natamani kufanya jambo hili mahala fulani, hata kama sijamwambia mtu mwingine, hata kama sijatoa sauti, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu ameingia ndani ya moyo wangu, amesema na mimi, mimi nahesabu kwangu ni deni mpaka nikifika mahala pale na kwenda kukamilisha, naamini na kuwa nina ahadi ile ya Mwenyezi Mungu niliyonena na yeye, niliyoteta na yeye na kwenda kuikamilisha, basi moyo wangu unakuwa na amani. Katika kuja kwangu hapa, katika kunong'ona kwangu, kusema na mimi kwenye moyo wangu na Mungu wangu, nilitamani sana nikifika kwenye kituo cha afya hapa, basi nilete vile ambavyo Mwenyezi Mungu kanijalia. Niliona nilete mashuka kwa ajili ya hapa hospitali.
Nimeleta mashuka 30.
Naitwa Mheshimiwa Tamika Kipesile, diwani wa viti maalum. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru kwa mashuka uliotuletea. Tunakushukuru sana kwa kutujali afya zetu. Mashuka tumeona ni mazuri mheshimiwa, yanapendeza. Nikupongeze mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti wa chama upo. Tukupongeze sana kwa sababu ndio ulikuwa unapokea hiki.
Mama Samia safi. Mheshimiwa Katibu wa Chama wa Wilaya, Mheshimiwa mbunge, mkurugenzi, waheshimiwa sana madiwani wa viti maalum, bila kuwasahau viongozi wangu wa chama wa kata, lakini vile vile niseme kwa kuwapendeza kabisa wenye viti wangu wa vitongoji ambao muda wao unamalizika. Nipende kusema moja kwamba nasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi na huyu acha kusema kwa kazi nzuri ulifanya Suma Fyandomo ya kutuletea mashuka. Asante sana. Lakini vile vile nichukue nafasi kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani wanaopiga mwingi sana. Najua hapa kitakuja vitu vingi, watasema nini, lakini piga kazi. Na nimekuja kwa nini tena? Kwa sababu umekuja kukabidhi vitu kwenye hospitali, kituo cha afya. Maendeleo hayana chama. Kwa watoto wetu wenye uwezo wa kusaidia hospitali ya kituo cha afya cha Itunge waje, na mimi nitawasindikiza. Atakayenuna anune, lakini tunataka maendeleo tupige mbele. Lakini vile vile sitaacha kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu Mheshimiwa mbunge anapigania vituo vipatikane. Tulikuwa na vituo vichache, sasa hivi viko vingi, lakini yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Salamu hizi vile vile mfikishia salamu Mheshimiwa Rais ambaye sisi wenyewe mnamuita rais, sisi tunamuita mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwamba anaupiga mwingi na sio Kyela tu, kila sehemu kapiga mwingi. Na mimi namwambia Mama Samia, Mama Samia.
Tano tena. Mungu wa mbinguni akubariki. Unajua viongozi, neno la asante sijui kwa nini halina nyongeza. Ingekuwa nina uwezo wa kuongeza lingine ningeongeza leo, lakini kwa sababu halipo ni asante sana, linaishia pale. Basi mimi nilitumia hilo hilo kwamba asante sana na Mungu akubariki sana. Naamini hivi vifaa vitatusaidia sana, yaani vinatupa deni kuongeza jitihada kwa ajili ya hospitali yetu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki, akuongezee ulipotoa tena na tena. Kwa hiyo nimkaribishe.